Yes, kwa kile kitu ambacho kilikuwa kimetokea, kama mnakumbuka, msanii Mbosso, Whozu pamoja na Billnass Bill Nenga walifungiwa. Sasa hapa nimeamua kumvutia waya meneja wa Bill Nenga, Billnass anaitwa George. Oya George, inakuwaje?
Kama kawa mwanangu, ni aje?
Fresh, uko vizuri?
Mungu mwema kaka, sio wewe.
Bwana, niko vizuri sana. Sasa nakumbuka wakati tupo Mwanza kwenye Wasafi Festival zilitoka taarifa kwamba Nenga pamoja na Whozu na Mbosso wamefungiwa kutokana na ile ngoma ya Meatimba Remix.
Yes.
Kibiashara wewe kama meneja ilikuwa imekaaje hii?
Kwanza kiukweli, kwanza kama nakumbuka ile siku hata interview hatukuweza kufanya kama nakumbuka vizuri. Kwa sababu nakumbuka ile tamko limetoka baada ya Billnass tu kushuka stejini. Ndio maana hata baada ya ile Imeatimba yenyewe ilikuwa inapigwa ile remix pamoja na Mbosso na Whozu, Billnass alishindwa kupanda kwa sababu ilimchanganya sana ile taarifa. Yes, lakini kibiashara pia ilikaa vibaya kwa sababu kuna deal tulikuwa tunategemea kuzifunga ambayo ilikuwa ni wiki inayokuja ya Jumatatu. Lakini pia kuna deal ambazo ziko mezani zimeishaisha kabisa, ilibaki utekelezaji. Lakini pia kama unavyojua kuna show, kama unavyojua biashara ya sanaa au ya wasanii kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa sita wa saba ni kama unapanda mbegu hivi, lakini mavuno yake kuanzia mwezi wa 10 mpaka wa 12. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tulikuwa tunategemea kuanza kuvuna, alafu sana na finyu la miezi mitatu, kwa hiyo inachanganya kidogo. Ila yote kwa yote tunashukuru walezi wetu, baraza kwa ujumla, kwa maamuzi ambao wameyafanya pamoja na wizara, waziri mwenyewe, naibu waziri, katibu, wote tunashukuru kwa maamuzi ambao wamefikia.
Sawa sawa. Sawa, ila leo rasmi tumeona taarifa kwamba wameachiwa na amepigwa fine Whozu kwa sababu yeye ndio mwenye ngoma, lakini pia amepewa masaa kadhaa ya kuishusha ile remix ya Meatimba. Kibiashara pia imekaaje? Kwa sababu kuna madili ambavyo umesema, kama ulivyosema, kuna madili ambayo yalikuwa cancelled kutokana na msanii kuzuiliwa, ila sasa ameruhusiwa rasmi tena kufanya kazi zake. Kibiashara hii tena imekaaje kama meneja?
Kwanza nakukumbusha, adhabu sio Whozu peke yake, wote wamepata adhabu.
Kabisa.
Whozu, Billnass, Mbosso, kila mtu amepigwa faini pale. Kwa vizuri utagundua kila mtu ana faini yake ambayo ili aweze aruhusiwe sasa kufanya kazi ya sanaa ama kupanda kwenye jukwaa lolote la sanaa, lazima ile faini ameilipa. Ndio maagizo ya waziri aliyotoa. Lakini kibiashara imekaa vibaya kwa sababu mtu anapokupigia simu anakuwa anauliza bana, vipi mbona nasikia amefungiwa bana, hii itawezekana? Najaribu kumuelewesha mtu lakini anakuwa haelewi. Kwa hiyo kidogo pia imetupa sisi ahueni kwa watu ambao tunafanya nao kazi na ambao tuendelea kufanya nao kazi kwa mbeleni hapo.
Sawa sawa, lakini mambo sasa hivi yako vizuri, si ndio?
Yes, tunashukuru Mungu bana, kila kitu kiko sawa. Wizara wamefanya kazi nzuri, lakini walezi wetu BASATA tunashukuru wametuonyesha ushirikiano tangu mwanzo mpaka mwisho, lakini pia tunawaahidi kwa wale ambao wametuambia tutatekeleza, lakini pia kizuri zaidi wametupa mwongozo ule utatusaidia sana kwenye kazi za sanaa. Lakini kikubwa zaidi tutakuwa mabalozi wa wasanii wenzetu wote, managers wote na wadau wa sanaa wote kwa ujumla.
Sawa sawa. Bana, huyo alikuwa ni George, meneja wa msanii Billnass, amezungumza machache kuhusiana na msanii kufungiwa, lakini kuhusiana na wasanii wengine pia kuachiliwa kutokana na Meatimba Remix. Bana, thanks for your time.
ST Bongo, nyumbani kwanza.